Naitwa Godfrey Mnyaga, natokea Mwanza, ni mtoa huduma binafsi, lakini vile vile nimefika hapa kupitia chama chetu cha watoa huduma binafsi kiitwacho AFTA. Mheshimiwa Rais, nikupongeze sana kwa jitihada zako za kujenga nchi yetu na kuondoa kero mbalimbali ambazo zilikuwepo awali. Mimi nachotaka kukizungumza kwa upande wangu, ninawasilisha malalamiko yangu kwako, na ninaona hii ni nafasi pekee nilikutafuta sana ili niweze kukutana na wewe, niweze kuwasilisha malalamiko yangu. Ulienda Chato tukachengana, nimeshakuja sehemu mbalimbali. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, huenda swala langu litajibiwa leo. Katika kuunga mkono katika kujenga nchi, tupo sekta mbili, kuna serikali, kuna watu binafsi. Mimi mwaka 2013 nilifungua chuo Mwanza, kilikuwa kinaitwa Gisan Happy Training Institute. Nikasajiliwa na mamlaka husika vizuri kabisa, nikaanza kutoa mafunzo. Nilipofika mwaka 2015 nilitoa bachi ya kwanza, nikakutana na mitihani ya Wizara ya Afya, lakini utaratibu wa mitihani nikaona ulikuwa na kasoro, na nikazungumza na wahusika warekebishe kasoro hiyo, wakakataa. Nikaona ili nisiharibu muda wa wale wanafunzi, niingie gharama, alafu baadaye ndio nianze kufuatilia tatizo kasoro hiyo, kama ingewezekana wahusika waweze kuifanyia kazi. Mwaka 2015 nilitumia hela za kugharamikia mitihani ya Wizara ya Afya ambayo mimi niliona kulikuwa na dosari pale, na nikawaambia wahusika hawakuweza kukubali. 2016 walipoleta mitihani nikawaandikia barua, nikawauliza kama utaratibu ulikuwa kama ule wa 2015 na warekebishe, vinginevyo mtihani singeliupokea. Na kweli nilikataa kupokea hiyo mitihani. Wakachukua wanafunzi wangu wakawapeleka kwenye vyuo vingine, lakini nikaona haikuwa mwisho, kwa sababu mimi nia yangu ilikuwa ni kusaidia serikali kuwekeza katika eneo hilo, vile vile kutengeneza ajira yangu na watu wengine niliokuwa nimewaajiri. Nikamwandikia katibu mkuu Wizara ya Afya, hakunijibu. Nikaenda kwa mkuu wa mkoa Mwanza, akanipa msaada mkubwa sana, namshukuru. Akawaandikia wahusika wa kujibu. Swala langu likaenda TAKUKURU, wakafanya uchunguzi Wizara ya Afya, wakakuta kuna kasoro ya kwamba malalamiko yangu yalikuwa ya msingi. Wizara ya TAKUKURU wakanipa mrejesho wa maandishi, nimefungasha ninao hapa, ukitaka nitakukabidhi mheshimiwa. Nikaandika barua kwenye ofisi yako, wakatoa maelekezo kwa katibu mkuu wa Wizara ya Afya, yuko hapa, kwamba ashughulikie swala langu na lilikuwa la msingi. Katibu mkuu akaniita Dodoma, nikaenda nikamweleza, tukakutana. Nilipomwambia akafiri kabisa kwamba nilikuwa nimeonewa. Akasema nirudi Mwanza. Nikarudi Mwanza. Niliporudi Mwanza, baada ya muda akaniandikia barua ambayo ilikuwa tofauti kabisa na tulivyokuwa tumefanya kikao. Sasa malalamiko yangu kwa kifupi ni kwamba nilikuwa naomba wale watu waliosababisha mimi nikafunga, kwanza nilifunga chuo, niamua kufunga kabisa chuo. Nilikuwa na mikopo benki, benki imenitia msukosuko mpaka leo nimefilisika. Naishi maisha ambayo hayakuwa ya kwangu. Kwa hiyo wale wahusika bado wanaendelea na ajira zao pale, na taarifa ya TAKUKURU ilisema kwamba watawachukulia hatua, ninayo hapa. Hawakuchukuliwa hatua mpaka leo wanaendelea. Sasa nataka pia nipate majibu kwa mkurugenzi wa TAKUKURU, kwa nini wale watu hawakuchukuliwa hatua? Nimeendelea kukufuatilia wewe, nimeandika barua ulipokuwa Chato, nilikuja nikawapa wahusika barua. Baada ya kuwaeleza nikajua zitakufikia, kwa sababu najua wewe ni mchapakazi na maamuzi mengine umekuwa unatoa pale pale. Baada ya kuona nikakosa uhakika kwamba ulipata barua zangu. Kwa leo nimekuja nazo, nimezifungasha hapo pamoja na maelezo haya, ili kama inawezekana swala langu hao watendaji wa Wizara ya Afya wanifidie, kwa sababu walinisababishia hasara na kunikatisha tamaa kuwekeza kwenye eneo hilo, ili niweze na mimi kurudi kutoa mchango wangu hapa nchini kama ambavyo unatuhimiza wewe.